Wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen wachukua hatua mpya baada ya mashambulizi makali yaliyofanywa na Israel katika nchi hiyo ya Yemen. Katika kuunga mkono wananchi wa Palestina, jeshi la wanamaji la Yemen limetangaza kwamba litaandaa mpango kamili wa kuweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya Israel baada ya IDF kushambulia karibu kabisa na ikulu. Mpango wa Israel ilikuwa ni kuwa viongozi wa Kihuthi, lakini wakati huu kutokana na kile ambacho Wahuthi wa Yemen wamesema ni katika kupambana dhidi ya Israel kuhakikisha wanawacha huru wa Palestina katika ukanda wa Gaza baada ya vita vilivyodumu kwa miaka 2. Katika kuunga mkono hilo, jeshi la Yemen linaendelea na ufuatiliaji kamili wa usafiri baharini na limesema chombo chochote kitakachokuwa katika njia ya kutoa msaada au kufanya biashara na utawala wa Israel kitalengwa. Kadhalika, kwa mujibu wa shirika la habari la ISNA, limesema utawala wa Israel utazidi kukumbwa na mashambulizi makali katika siku zijazo baada ya mashambulizi waliyofanya siku ya Jumapili. Hata hivyo, jeshi hilo limesema kuhusiana na kuanzishwa awamu ya 4 ya mzingiro wa majini, awamu hii inalenga meli zinazohusishwa na bandari za Israel au zile zinazohusika moja kwa moja au zisizokuwa za moja kwa moja. Katika wakati huu, Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, amesema kwamba wanatangaza katika taarifa kwamba vikosi vya makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Yemen zitafanya operation maalum za kijeshi dhidi ya malengo ya utawala wa Israel, na operesheni hizo ambazo zilianza kwa muda ambazo zinafanikiwa zitakuwa ni endelevu. Kuhusiana na hilo, Brigedia Jenerali Abdul Ghani Al-Zubaid, mtaalamu wa masuala ya kijeshi na kistratejia, amesisitiza katika mahojiano yake na kituo cha habari cha Al-Ahdi kwamba uamuzi huo wa Sanaa umekuwa na madhara ya haraka kwa uchumi na biashara ya baharini ya utawala wa Israel, na hii itasababisha nchi hiyo ya Israel kuachana na mashambulizi dhidi ya Wapalestina hasa waliopo katika eneo la ukanda wa Gaza. Sasa tutaanzisha mashambulizi makali ndani ya utawala wa Israel. Kamwe hatutawaacha hivi hivi baada ya kutaka kuwa viongozi wetu, anasema Yahya Saree. Kulingana naye, meli nyingi zikiogopa hatua za majeshi ya Yemen zimejizuia kuingia katika mlango bahari wa Bab el Mandeb, Bahari Nyekundu na bahari ya Makran kaskazini mwa bahari ya Hindi. Hali hii imesababisha ongezeko kubwa la gharama za bima za baharini na kuweka makampuni chini ya shinikizo kubwa la ziada. Yemen imedhihirisha kwamba iko makini na ina uwezo mkubwa katika kutekeleza maamuzi yake. Vitisho vya utawala vya Israel vya kuishambulia Yemen havina athari yoyote katika mchakato wa kufanya maamuzi huko Sanaa. Kinyume chake, uungaji mkono wa wananchi na uwezo wa kiutendaji wa Yemen unazidisha mzingiro huu kila kukicha. Afisa huyo wa kijeshi wa Yemen amebainisha kuwa Yemen haijawekea mipaka katika uga wa kiuchumi, bali pia inashikilia nafasi ya juu katika uwanja wa kijeshi, na kwamba safari hii Yemen haitakaa kimya, itafanya mashambulizi mazito dhidi ya utawala wa Israel, hasa kutokana na kile wanachokifanya katika ukanda wa Gaza. Yemen bado haijafichua uwezo wake mwingi wa kijeshi na kisiasa. Adui anafahamu kwamba kila operesheni ya Yemen ina ujumbe maalum, na hilo ndilo hasa limewatia wasiwasi mkubwa. Wakati Gaza ikiendelea kuzingirwa na kukabiliwa na njaa, Yemen imeonyesha uwezo wake wa kurekebisha mienendo ya kikanda kwa kuzidisha shinikizo la kiuchumi na kutishia mwitikio mpana wa kijeshi. Na inaonekana kwamba kila kukicha nafasi ya Yemen katika mzozo wa eneo hilo inazidi kudhihirika, na nchi hiyo iko tayari kufichua mshangao mpya kwa utawala wa Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.